Usiogope. Shida yangu nataka ukanizike tu.
Ee Mungu wangu. Nikakuzike? Wewe ni nani?
Haina haja kutaka kunijua.
Mbona mimi sijui jinsi ya kumzika mtu?
Kuzika ni kuchimba na kufukia.
Mimi sina hata hicho kifaa cha kuchimbia. Nitachimba na nini?
Kama shida yako ni kifaa, ngoja nikupe.
Lakini huu mlango wakati huo nilipokuwa nataka kukimbia, nilijaribu kufungua mlango ulikuwa ufunguki. Umejifunga huu mlango.
Fungua sasa hivi mlango wako unafunguka. Acha kuwa na mapepe wewe.
Wewe. Fungu utoke haraka ukanitie shimo mie.
Yaani nichimbe kaburi hapa, nizike maiti nisiyoijua? Hapana, siwezi kufanya ujinga huo. Mkango, mwanangu,
Baby, baby, nasikia kama kuna mtu anagonga, sijui ni nani.
mwanangu,
Nakuja.
mwanangu, mwanangu.
Mama ana shida gani? Nakuja. Sina shida gani mama?
Samahani mwanangu, sijajua kama leo mwanangu ana mgeni humu ndani.
Mama, imekuwaje? Mbona umenishtua, umeingia chumbani ghafla, alafu cha kushangaza zaidi umeingia na chepe?
Kwanza samahani mwanangu, sijajua kama leo na mkwe wangu humu ndani.
Bila samahani mama.
Nyumbani kwangu kuna matatizo. Nimelala nikaanza kusikia hodi, mlango unagongwa. Nikatoka mlango wa chumbani mpaka mlango wa sebuleni. Nafungua hivi, Ahmad, maiti iko hapa. Nikarudi mbio ndani, nikafunga mlango. Wakati natafakari kwenye mlango, nageuka hivi, maiti iko kwenye kochi. Inaniamuru nenda ukanizike. Kama mimi sijawahi kumzika mtu. Kuzika mtu ni kuchimba shimo na kufukia. Nikamwambia sina cha kuchimbia. Huamini mwanangu, likatokea hili chepe. Kamata hilo. Nikakamata. Ah, nenda kachimbe shimo na unizike. Nikatoka kwa wasiwasi mwanangu, nafungua mlango hivi niangalie kwanza nje usalama. Nimetoka mpaka nje. Nimefikiria nifanye hiki alichoniamuru ile maiti. Nikasema hapana. Moja kwa moja kwa mwanangu. Ndio mbio zote hizi mwanangu, nisaidie.
Maiti? Inawezekanaje sasa mamangu? Au ulikuwa kwenye ndoto? Mbona mimi sielewi? Hiki kitu mbona kinanichanganya ubongo wangu mama?
Naota. Ulisha kuna siku moja nakimbia kimbia na mchepe mkononi kweli mwanangu. Ninachokwambia kimenitokea.
Sawa. Twende nyumbani. Sawa mama, basi naomba utulize pressure, sawa? Baby, naomba unisubiri mimi hapa naenda na mama. Alafu narudi. Pumzika, sawa? Twende mama.
Twende tena kule nyumbani kwangu.
Wewe twende. Twende. Twende.
Acha uoga wewe. Sikia. Nenda kamzuie yule mpenzi wako aliondoka na mama yake. Wasiende huko wanapokwenda. Kwani akienda huko wanapokwenda wewe lazima ufe. Na hiki kifo leo kimepangwa kwa ajili ya mama yake na yule mpenzi wako. Anatakiwa arudi ili aweze kufa usiku wa leo. Ukikaidi kufanya hivyo, usije ukanilaumu.
Wewe vipi? Si nilikwambia utusubiri nyumbani upumzike. Na si unaona tupo katika hali ya matatizo mpenzi wangu.
Mkango mpenzi wangu, nawezaje kutulia mimi huko nyumbani? Yaani kile ambacho ametusumulia mama kwamba kuna maiti imemtokea ndio kilichonitokea mimi huko, na amenisisitiza nije niwazuie huku msiendelee na huo msafara, maana mkiendelea mimi nakufa, ila kama nyie hamtoenda hiko kifo kimeandaliwa kwa ajili ya mama yako. Naomba turudi, nakuomba, nakuomba mkango.
Unakufa? Yaani na kifo kimeandaliwa kwa sababu ya mamangu.
Hebu kwanza. Yaani ile maiti imekutokea na kusema kwamba tukienda huku mimi napona, ila tukirudi mimi nakufa au unapona. Mwanangu, mimi ndio mamako niliyekuzaa. Nakuomba twende huku mwanangu.
Mkango mpenzi wangu, nakuomba twende nyumbani, nakuomba.
Sikia niwaambie kitu kimoja. Ili swala kwangu mimi limekuwa kama ndoto, nahisi kama naota. Alafu mama, unajua kuhusu thamani, nyinyi wote mna thamani kubwa sana kwangu. Hakuna mtu yote ambaye ana thamani, lakini sasa mimi nahisi kuchanganyikiwa kwa sababu hili jambo mbona limekuja vibaya sana kwangu mama.
Acha ujinga wewe. Yaani thamani yangu mimi unafananisha na mwanamke wako. Twende huku mwanangu. Twende huku uokoe maisha yangu mwanangu.
Samanini jamani, kuna shida yote naweza nikawasaidia?
Ni nani ambaye amekuita na amekwambia anahitaji msaada wako? Toka nenda na mambo yako mbele huko.
Acha dharau hizo ndugu yangu. Dharau ulizokuwa nazo ni kama zile za marehemu baba yako. Baba yako alikuwa hivyo hivyo kipindi cha uhai wake. Mimi ni mlemavu wa ngozi, lakini haimaanishi nimelemaa na akili.
Sikiliza nikwambie kitu.
Hebu
Dharau ulizokuwa nazo marehemu baba yangu na ulemavu wako wa ngozi vinahusiana nini katika hili jambo? Toka bwana mama. Wewe sikia, ondoka.
Asante sana mama. Samahani sana. Kijana huyu ameshakuwa. Asante sana mama.
Msamehe baba yangu.
Mama, unazungumza vipi na mtu kama huyu? Yeye mwenyewe pale alipo anahitaji msaada. Yeye ndio
Unakosea. Unakosea mwanangu. Yule naye ana haki. Ana haki ya kuweza kutusaidia. Kwani
ana haki gani mama?
Jamani, mimi unamjua huyu jamaa anaitwa Mkango, mtoto wa Binyangemba. Sema ndo ana matatizo ya kuanguka anguka yani.
Sawa, nidhani unakujua nyumbani kwake, basi tumsaidie tumpeleke nyumbani kwake.
Ah, oa, kila mtu na maradhi yake, afu hujui ana maradhi gani mengine tofauti na kuanguka. Ukija kumshika uambulie matatizo mengine. Inabidi tuangalie tunamshikia na nini huyu. Usimshike shike tu mtu.
Asanteni sana kwa kunizunguka bila kunipa msaada wowote. Ila kilichonifanya mimi kuwa hapa ni matatizo yangu ambayo baadhi yenu wote mnayafahamu. Ila nashukuru niko salama. Asanteni sana.
Sisi tulikuwa na malengo mazuri sana ya kumsaidia. Sasa leo anazungumza na mimi.
Mzee wangu, hao ndo binadamu. Yaani tulikuwa na plani kumsaidia lakini yeye kanyanyuka, kaondoka anaongea maneno kama hayo. Ndio maana siku nyingine watu kama vile wakianguka mtu anapita tu, anaangalia tu. Zaidi zaidi anasaidia kuokota simu, kuokota hela basi. Wao unawaacha.
Lakini kama tungejaribu kumshika mkono au mguu na alivyoamka angeona kama kuna dalili yote ya sisi kutaka kumsaidia kidogo, angeweza kuongea maneno ya kistaarabu. Lakini kaamka hapa akaona tumesimama hapa na hakuna chochote tunachokifanya, na ndio maana yeye kaamua kuongea vile na kaondoka.
Baby. Baby. Please John. Inakuwaje umelala hapa chini? Kwa nini usingeingia ndani kulala?
Yaani tangu ile tukio la jana lilotukuta kule mpaka tukakimbizana, kila mtu akatawanyika njia yake. Lakini mimi na mama tuliongozana tukakimbilia huku, na mama ndiye aliyebahatika kuingia ndani wa kwanza. Lakini kila nikimgongea mama amekataa kabisa kunifungulia, na nimemshuhudia kwa macho yangu aliingia ndani, lakini amekataa kabisa kunifungulia mlango. Sina jinsi, nikaamua tu kulala hapa ndo mpaka umenikuta muda huu.
Unamaanisha kwamba mama yuko ndani?
Ndio yupo ndani.
Sasa inawezekanaje ya kuacha nje kweli? Mama? Ma? Mama? Ndani kuna mtu kweli?
Yupo, mimi nimemshuhudia kwa macho yangu kwa sababu tumeongozana na anafunga mlango mimi namuona.
Mama. Mama. Ma. Mama.
Vipi?
Ma. Mama yangu. Mama yangu amefariki.
Mama amefariki?
Mama ametuacha. Mama. Mama. Mama umeniacha bila taarifa mamangu. Mama. Mama. Mama yangu umeniacha peke yangu mama.
Mbona napanga tena? Unakwenda wapi?
Nimeshajua alifanya hivi. Subiri nirudi.
Mkango! Sasa kama yeye ameondoka, mimi nawezaje kukaa na maiti?
Usiogope, usiogope, kwani hapa mtaani kote wanatambua wewe umeshafariki, na haya maneno anayasambaza ni mwanao.
Nimekufa. Wewe ni nani? Na una taaluma gani zaidi ya vile ninavyokufahamu?
Mimi sina taaluma yoyote, ila tu ni mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu kulingana na vile tunavyoishi vizuri hapa mtaani. Sasa basi, naomba uinuke hapa uende nyumbani ukamweleze mwanao kwamba wewe haujafariki, na kingine, mwili wako uko ndani pale nyumbani kwa mwanao. Nenda wakajue wewe uko hai, lakini usiwaambie kuwa ulikuwa hapa. Unaweza kwenda.
Sawa.
Vita ya wazazi inapaswa kuwaachia wazazi, lakini mtoto kuingilia vita ya wazazi, hilo ni kosa. Kwa nini umemuua mama yangu?
Mimi hapa. Mimi mbona sijahusika na kumuua mama yako? Over here, over there. Over here, over there, sijahusika kabisa.
Sina mengi ya kuzungumza. Sababu kubwa iliyonileta hapa ni kwa ajili ya kugawana majengo. Mimi niende jela, lakini wewe uende monchwari ili ukaandaliwe mazishi yako.
Hivi vitu gani majengo sasa?
Kijana, unachokifanya sio maamuzi ya busara. Hizo nguvu unazozitumia sasa, ni heri ungepumzika kwanza mapema, alafu mambo mengine ingefuata. Sijui kama unanielewa.
Niache.
Sikia, hizo hasira zako hazikusaidii chochote. Busara wako na kumzika mzazi wako. Sijui tunaelewana. Kama unanielewa mimi, fanya vile. Kama unielewi, kulingana na ulemavu uliokuwa nao. Lakini mimi sijalemaa akili, nimelemaa ngozi. Fanya unavyoweza. Hiari yako.
Mkango mpenzi wangu, umetoka wapi? Umetoka hapa na panga bila hata kujua unaenda wapi? Umetoka kufanya nini huko?
Naomba uniache. Akili yangu haiko sawa kwa sasa, nimechanganyikiwa sana. Niache.
Mkango mpenzi wangu, umeweza kufanya nini? Maana tangu tugundue mama amefariki sioni lolote lile. Mimi nina wazo. Kwa nini usiwapigie ndugu zako ukawataarifu kwa huku mama hayupo tena duniani?
Hata mimi pia nilikuwa nina wazo la kumshirikisha mjomba hii taarifa, lakini sijajua ataipokeaje taarifa hii kwa sababu
Pole kipenzi changu, pole.
mjomba naye ana ugonjwa kama nilionao mimi. Mama, mama yangu.
Vipi? Wewe unapiga makelele?
Mama yako.
Mama? Mamangu amefanya nini?
Mamangu aliyefariki hapo ndiye aligonga mlango hapo nje.
Hivi unakielewa unachokiongea?
Mwanangu, hamtakiwi kuniogopa. Mimi bado nipo hai, sijakufa.
Uko hai? Mama, unasemaje uko hai wakati mwili wako uko ndani?
Mwili wangu upo ndani. Inawezekana. Hizi ni nguvu za giza mwanangu. Ngoja niangalie. Hapana, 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 hapana. Mimi bado sijafa. Mimi mbona bado niko hapa?
Naomba nisubiri. Nisubiri mpenzi wangu, nakuja sawa? Nisubiri.
Sasa wote mnaondoka, mimi nawezaje kukaa na maiti?
Subiri kwanza binti. Samahani.
Je, una tatizo lolote naweza nikakusaidia?
Samanini jamani, kuna shida yote naweza nikawasaidia?
Ni nani ambaye amekuita na amekwambia anahitaji msaada wako? Toka nenda na mambo yako mbele huko.
Acha dharau hizo ndugu yangu. Dharau ulizokuwa nazo ni kama zile za marehemu baba yako. Baba yako alikuwa hivyo hivyo kipindi cha uhai wake. Mimi ni mlemavu wa ngozi, lakini haimaanishi nimelemaa na akili.
Sikiliza nikwambie kitu.
Hebu
Dharau ulizokuwa nazo marehemu baba yangu na ulemavu wako wa ngozi vinahusiana nini katika hili jambo? Toka bwana, nenda mama.
hebu kwanza.
Wewe sikia, ondoka.
Asante sana mama. Samahani sana. Kijana huyu ameshakuwa. Asante sana mama.
Tusamehe babangu.
Mama, unazungumza vipi na mtu kama huyu? Yeye mwenyewe pale alipo anahitaji msaada. Yeye ndio
Unakosea. Unakosea mwanangu. Yule naye ana haki. Hana haki ya kuweza kutusaidia. Kwani unafanya hivyo?
ana haki gani mama?
Mtafikia hapo. Vipi mzee, upo upo tu nakimbia kimbia ovyo ovyo, miguu membamba kama mwende anacheza yope. Tatizo nini?
Sisi tulikuwa tuna shida na yule baba anayekaa humu ndani mu. Ndio tulikuwa tunamuulizia kama yupo.
Ah. Huyu mzee bwana ametoka. Ila kama kuna shida yoyote mnataka msaidiwe, mimi na yeye kitu kimoja. Kwa hiyo naweza nikawasaidia, ondoeni wasiwasi.
Yeye ndo tuna shida naye kwa sababu yeye ndo alinisaidia jana.
Iko hivi, ili mpate msaada wake, njoeni kesho muda kama huu. Yeye hayupo, kaenda kunywa kahawa. Umenielewa mama Simtengi? Onjeni msisimko.
Mama, Ni mzee gani huyo aliyekusaidia na amekusaidia nini?
Kuna mzee alinisaidia na humu ndani humu. Jana pale baada ya kutokewa na ile mauzauza yale, nikajikuta nimelala kwa huyu mzee hapa ndani hapa. Nimelala chali hivi, afu huku alikuwa ananifanyia fanyia dawa hivi. Nikastuka. Akanambia mwanao anatangazwa wao wamekufa. Akanambia rudi nyumbani kwa mwanao, lakini ndio usimwambie kama ulikuwa hapa. Nilipofika pale kukuta ule mwili wangu, nikaona bora nirudi huku huku kwa huyu mzee. Na wewe ndio umenifuata. Nimeona tu nikuhadisie tu mwanangu kweli.
Kama amekwambia usiniambie kitu chochote na anayafahamu hayo yote, kuna siri ambayo anaifahamu labda. Naomba tumsubiri.
Tukae basi hapa. Nilienda kule kwa kijana wangu, nikakuta mwili wangu umelala pale kitandani, yaani maiti. Wakati nikijiangalia mimi bado niko hai. Kasema hapana, ngoja nije huku nipate msaada.
Hilo ndio kosa ulilolifanya. Nilikwambia usimwambie chochote kuhusu mimi. Maanake kama unaweza kuyaongea haya hapa mbele ya mwanao, maanake ushamueleza kwamba mimi ni nani.
Ni kweli nilimwambia, kwa sababu alikuwa anataka kujua, na alikuwa ananiambia hapo umekuja kufuata nini? Ndio nilimwambia mimi nilikuwa hapa mwanzoni.
Sasa kama mnahitaji ile maiti pale nyumbani iondoke, sharti lake ukaniletee nguo ya ndani ya yule binti ulelala naye usiku wa jana kuamkia leo. Kile kivuli cha maiti pale ndani ndio kitaondoka.
Kwa hiyo babangu, ina maana nguo ya ndani ikishapatikana ili tatizo litakuwa limeisha kabisa, si ndio?
Ndiyo, mwanao anadharau, pia ana kiburi. Anapokutwa na matatizo anakuwa mwoga mpaka anapoteza uhalisia wake wa jinsia ya kiume.
Msamehe, bado mdogo yule.
Makubwa haya. Kwa hiyo ukafanyaje shoga yangu?
Nifanye nini ndugu yangu? Maana ule mama alivyoingia ndani na kuona mwili wake umelala pale kitandani, akapiga kelele na kuogopa, akakimbia. Haikuchukua muda mwanae naye akamfuata huko huko. Nikabaki pale najiuliza, nawezaje kubaki hapa ikiwa wao wenyewe wamekimbia, mimi ndo nikae na maiti? Ndo kuniona nimekimbia, niko hapa muda huu.
Shoga yangu mimi nilikwambia ile familia ni ya kichawi. Yule mama anaonekana mchawi kabisa. Si unaona hata pale sokoni? Yeye ndio huwa anafanya biashara. Na yule mtoto wake si ukamfanya zezeta, mara kutwa kuanguka anguka. Kwa hiyo ushangaa hilo. Yaani mimi ninachokushauri ni heri usikanyage tena katika ile familia na yule mwanaume uachane naye kabisa.
We na wewe. Wewe si unajua kabisa mimi kinachonipeleka pale ni mapenzi. Nawezaje kuacha kwenda pale? Nampenda yule mwanaume, siwezi kuishi bila yeye.
Ila wewe naye kujidekeza, nahitaji kuacha kwenda. Wewe utakuja ufe vibaya wewe. Hangaika tu kung'ang'ania mapenzi yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Mimi nakushauri kama shoga yako, hutaki kunisikiliza. Leo ndo naongea mara ya mwisho. Mimi kitu sikitaki. Ila kama wewe umeamua, shauri yako.
Sidhani kama nitaweza.
Hebu nenda kwanza kaoge. Maana harufu ya janaba imejaa chumba kizima, yani unanuka jasho mtoto wa kike. Nenda kaoge shoga yangu.
Udugu wangu unasema tu. Yaani unafikiria hata huo muda wa kuoga niliupata? Maana tumemaliza kipindi cha kwanza tukapitiwa na kausingizi. Kabla hatujaingia raundi ya pili ndio yule mama tena anagonga. Ila kuna kaa kweli.
Mapenzi yatakuwa
Kweli, ngoja nikaoge.
Bwanako huyo anakupigia na ninaweka kabisa hana cha maana cha kukwambia. Kwa hiyo usipokee. Anachotaka yeye uende kule akakutoe kafara na vile familia yake ya kichawi. Ila uking'ang'ania shoga yangu umeisha. Mimi nampigia simu mama yako naambia haya mtoto wenu kang'ang'ania kwenda kufa, kwa hiyo mimi sihusiki, na hususan wanajua kwamba wewe unakaa kwangu, usinitafutie balaa.
Sasa nikisema nisimpokelee ataendelea kunisumbua tu.
Acha upuuzi wewe. Yaani unachotakiwa kufanya wewe, vunja laini au kama unaweza tafuna. Mimi nikitoka nikienda zangu kwenye mihangaiko yangu, nitakusajilia laini nyingine. Uzuri namba ya NIDA ninayo, hata usipate shida. Halafu kingine, kule kazini kuna mahensam kuliko hata wewe takataka wako. Alafu jiulize kitu kimoja. Wewe mweusi, mwanaume wako mweusi, haya mkizaa mtoto atakuwaje? Sio kima huyo. Jiongeze shoga yangu.
Sawa, usifike kote huko, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Naomba hiyo simu.
Hapo ndo ninapokupendea shoga yangu. Mimi naondoka zangu. Nikienda huko nitaenda kusajilia laini. Uzuri namba ya NIDA ninayo shoga yangu, sina mbambamba.
Yaani wewe, haya, nipe hiyo simu.
Ndio maana nakupenda. Baadaye.
Haya, wewe nenda, safari njema, mimi niko hapa naendelea kuangalia music.
Vipi, umefanikiwa?
Hapana mama, sijafanikiwa.
Hujafanikiwa? Kivipi?
Sijamkuta, hayupo pale nyumbani.
Sasa ungempigia simu jamani, simpigie simu.
Mama, hayo yote nimejaribu, nimepiga simu yake haipatikani.
Basi nenda kwake. Fanya haraka, nenda kwake tumalize hili jambo mwanangu, nenda kwake. Nenda kwake tulimalize hili.
Mama, mimi hata kwao kwenyewe sipafahamu. Kwa sababu tangu naanzisha naye mahusiano ndo kwanza ni leo siku ya 4, sikufichi mamangu.
Hivi mbona mpumbavu wewe? Yaani wewe kweli unaona mwanamke ndani hujui kwa wewe? Hivi akifa yule mtoto wapi? Angekufa ndani mle.
Mama, naomba nisamehe. Nisamehe mama.
Ipe?
Sijafanikiwa baba.
Nilijua. Kwa sababu yule mwanamke sio mke wako. Na hata anapokaa upafahamu.
Wewe umejuaje babangu? Ni kweli? Ni kweli.
Sasa tunafanyaje sasa? Tunafanyaje? Tusaidie, hakuna njia nyingine yoyote ile, tusaidie.
Unamkumbuka yule kijana mlikuwa mnagombana naye? Sasa nenda ukamlete, alafu tutajua nini cha kufanya.
Mimi napafahamu, mama aliniambia jana kuhusiana na ugomvi wao. Ngoja nikamwite.
Niko ndani. Wakifika utaniita, sawa?
Kuba baba baba mninyo, hauwezi kuamini ndugu yangu. Siku leo tayari ungesikia mambo mengine hapa kwamba mimi nimeshapoteza maisha. Over here, over there. Over here, over there. Alikuja mkango ofisini kwangu, alinishikia panga na kutaka kunitoa uhai wangu. Nilipomuuliza sababu ni nini, aliniambia mimi nimehusika katika kumuua mama yake. Nilijiuliza sana, nikasema mimi naanzia wapi? Sijawahi kufanya jambo kama hilo, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa na tafaruku kati yangu mimi na mama yake. Kwa hiyo naamini kabisa huenda zile tafaruku, ile mizozo imemsababisha kuamini mimi nahusika na kifo cha mama yake. Mjomba.
Ah.
Unataka kusema mama Nyangemba amefariki?
Ndiyo, mama Nyangemba amefariki uvaia uvazea.
Lakini nini? Mimi ndugu yangu Machete, Blue Dog, Sound ya Bufa, Buffalo, Super Mario. Ha? Mimi ninakuelezaga kila siku ndugu yangu. Je, utaki kunielewa? Je, unanielewa mdogo mdogo? Je, ubongo wako umetafunwa? Ha? Hivi nani? Ha? Nani utamuelezea sasa hivi aelewe kiharaka haraka kwa mujibu wa story unaonielezea hapa kwamba wewe umehusika na hili swala? Mbona unajitafutia matatizo? Kwani tatizo nini? Shida nini?
Nisikilize nikwambie ndugu yangu, mimi sio kama unapozungumza sikuelewi, nakuelewa vizuri, na sio wewe tu, mpaka Mayonda kutoka Zanzibar namsikiliza na kila anachonishauri.
Nini?
Machete, Machete, haina haja ya kunikimbia, usinikimbie ndugu yangu.
Nini? Tulia, tulia. Mbona una pressure? Habari zako zote ninazo. Ah, lete kaifa.
Salama tu kabisa. Machete, naomba unisamehe sana ndugu yangu. Ujio ambao nilokuja nao mwanzo ni tofauti na ujio nilokuja nao sasa. Mwanzo nilikuja na hasira za kibinadamu kwa sababu mimi ni binadamu. Nisamehe kwa hilo. Lakini ni kweli mama yangu mimi amefariki, ila nafsi yake bado haijarudi kuwa sawa. Kuna mauzauza ambayo yanaendelea. Lakini kuna mzee mmoja amesema anaweza kurudisha uhai wake na kuwa sawa kama alivyokuwa mwanzo. Na mama alinieleza ugomvi wake wewe na yeye. Kwa yule mzee amesema ili mama nafsi yake iweze kurudi, wewe ndio msaada pekee uliobaki, nije kukufuata.
Hiyo kuba mbinyo, siwezi kufanya hivyo. Over here, over there, siwezi.
Bwana tulieni kwanza. Hebu tulia. Machete. Kwa elimu niliyokuwa nayo mimi kichwani, ha? Na nikimwangalia nyuso yake huyu bwana, haiba yake ya aibu. Namuona kabisa, yani ana haiba ya aibu kabisa. Nishamuona uso umelegea, umeshupaa. Ana matatizo huyu. Huyu ana matatizo. Na nikutoe wasiwasi. Mimi sijaenda China kufanya mazoezi ya bure, Japan, Somalia. Sijaenda kufanya mazoezi ya bure mimi. Na nikishindwa hiyo kuna mambo ya polisi. Vituo vyote navijua, Stakishari, Tabata, Buguruni, mahakama nazijua ya kwanza hadi ya mwisho. Mwenyekiti namba yake ninayo, mjumbe. Kwa hiyo kuwa na amani, mimi niko full ngwamba. Sawa mdogo wangu? Jivunie uko na mimi. E bwana Twende tukamsaidie. Wewe ndo msaada. Hakuna msaada mwingine. Machete, twende tukamsaidie na kuwa na amani ukipo na Mungu.
Au sio?
Kuwa na amani. Be free. Off chance. Together. Okay? E bwana anakuja tambulia.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Twende mdogo. Ah, twende kakangu. Yaani achana na yaani
Leo nimewaiteni hapa kwa kumaliza tatizo hili lote linaloendelea. Kinachokuponza wewe kijana ni mdomo wako. Usipende kulopoka kwenye vitu usivyovijua. Alafu na wewe mama, kinachokuponza ni huo mdomo wako. Jana nilikuona ukigombana na huyo kijana na ukimtishia.
Kuba baba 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 mbinyo, ulifikiri kwamba mimi sitajua kwamba umehusika na kifo cha baba yangu? Ulifikiri kwamba mimi kila siku sitashindwa kuelewa bi mkubwa? Okay, mnakaa mnasingizia kuna wakati Israeli. Kwa nini mnamsingizia Israeli? Ni kwa nini mnamchumia Israeli? Mkubwa, na kumaindi na kuchukia. Yaani kuna wakati natamani kama nikubalo.
Tena jiangalie mtoto. Jiangalie na kauli zako. Tena koma. Koma kabisa usinivae umesikia? Nimuue babako kwa kipi? Kwa kipi hasa mpaka nimuue babako? Kwa kile kiganga nilichokuwa nacho. Wewe, tena usiniitishe kwenye uchawi. Unajua mimi natokea wapi? Ngoma Tanga, mimi Mzigua. Uchawi tunapika wenyewe. Tena jiangalie nakwambia usinitishe kwa chochote kile.
Unajisifia umetoka Tanga. Sasa Tanga kuna nini? Mnapika visheti na sukari alafu kisha mnajilamba vidole. Mimi kwangu siamini kama Tanga mnaweza ushirikina. Ushirikina upo kwetu. Over here, over there. Nimesemaje? Over here, over there.
Yaani usinitishe, nakwambia usinitishe. Muulize Meliki Lanza atakwambia mimi mtu wa wapi mimi wewe. Usinitishe na uchawi wenu wewe. Pumbavu nini? Yaani unanisimamisha kwa wewe mchawi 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 wewe. Fanya tuone ndugu zako watakuja kuniomba msamaha mimi wewe. Naona unijue eh?
Muulize Mary Kilanza atakwambia habari zangu mimi. Kumbavu mkubwa wewe.
Kwamba we unaweza kufanya chochote, unaweza uchawi, una nini. Nikaja kukuchezesha kimchezo kidogo tu, kumbe nikaona hauna chochote unachojivunia. Huna uchawi, huna lolote. Yote uliokuwa unaona jana ya wa ile maiti sijui nini, yote usiku kucha mpaka leo asubuhi ni mimi. Alafu nyie vijana, baba yenu alifariki kwa hadi ya Mwenyezi Mungu tu na wala sio uchawi. Huyu mama hana uchawi wowote. Na wewe kijana, rudi nyumbani. Ile maiti ya mama yako uliokuwa unaiona pale haipo tena. Si tu tunaelewana? Hakuna tena maiti pale nyumbani. Ile ni michezo tu ambayo mimi nilikuwa naifanya ili kuwapa somo na fundisho. Msipende kufuatilia vitu ambavyo havijui. Nyinyi kama mnaujua huku, sisi tunajua kwa nyuma yake. Msirudie hayo mambo. Kuna kitu mmejifunza, mnaweza kuendelea na maisha yenu.
Sawa. Kweli nimefunzwa kabisa hii. Kulopoka lopoka huku kumenitia hatiani kwa kweli. Nimejifunza, nashukuru sana. Nashukuru sana.